Wacha nichukue nafasi hii nimpatie seneta wa Uasin Gishu ili aweze pia naye kusalimia nyinyi. Karibu.
Bas, Your Excellency, karibu nyumbani. Unajua wewe ni mtu ya bonde la ufa. Kidogo nilikuwa na wasiwasi wakati umekosa kuja area hii. Unajua tulikuambia kazi yako inaanzia Nakuru mpaka Turkana. Sasa ishi area hii. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru kwa ile kazi wewe na rais mmepanga. Kwanza kama wakulima tunataka kushukuru wewe na Mheshimiwa Rais. Tunajua tayari Wizara ya Kilimo mumeagizia hao wakulima dryers ya kusaidia maneno ya mahindi iwache kuharibika wakati imevunwa. Sisi tunataka kushukuru. Ya pili, Your Excellency, mambo ya barabara hapa tunashukuru kwa sababu tunajua ile ilikuwa imeharibika miaka 5 iliyopita, mtaturudishia maradufu ya ile ilipotea. Mheshimiwa Naibu ya Rais, ile bypass tulipewa hiyo ya Kapseret ikienda Cheplaskei ilikuwa ikuwe dual, lakini wakati wa handshake ilikuja ikazama. Kwa sababu wewe na rais sasa mmekuja, hiyo bypass mtuwekee dual, Eastern bypass dual, ile dualing ya Sergoit mpaka Kapsabet, Your Excellency, hata ingewezekana iende mpaka Kabarnet, irudi Nakuru na iende Isiolo. Ndio hii Kenya ifungue, hii dunia yote tufungue. Wewe ni mtu ya kazi na hakuna kazi na kushinda. Kwa mambo ya mahindi, Your Excellency, umesikia vile wanasema. Sisi tunasema kwa sababu wale walishinda kwa maandamano, tukakosa watu ya kupalilia mahindi. Bei ya mahindi wakule kwa bei yenye iko kwa soko. Wakishukisha sufuria, wakikuta mahindi ni 6,000, wanunue na 6,000. Mambo ya kusema itateremuka, wangoje next year. Sasa wamechukua mbolea, next year tutakuwa na hawa sasa. Sasa tunaweza fanya discussion ya bei. Kwa saa hii they are not part of us. Sisi tulikuwa kwa shamba, wakikuwa kwa barabara. Wakule ugali kwa bei ambayo iko kwa soko. Ya mwisho, Your Excellency, tunakukaribisha kwa Devolution Conference. Kwa sababu Devolution Conference itatupa nafasi kuangalia ile mambo ya ugatuzi, mahali tumefika na mahali tunaelekea. Ya mwisho, Your Excellency, tunaunga KURA. Na mimi nataka kushukuru chairman na Director General. Your Excellency, kuna wakati hii KURA karibu iondolewe kwa sababu ilikuwa inafanya devolved function. Lakini tukasema national government and county governments must cooperate and collaborate. Hawa wamefanya kazi mijini hapa Kenya nzuri. Ukiwaongezea pesa, kwa sababu nataka kuwa city, Your Excellency, na ulisema hii serikali ni ya shares. Na unajua hata sisi shares yetu iko hapo number 2 karibu yako ya Mount Kenya. So kwa hivyo barabara ya hapa ilingane na shares. Ama wananchi mnasemaje? Si share yetu ni namba 2 ya kwa Riggy G? Si pia sasa tupate barabara yetu kulingana na share? Na uambie Waziri Murkomen, Your Excellency, anatengeneza Kenya, hiyo ni sawa, niliona hata huko Bondo, lakini funza, onyesha yeye formula ya shares. Hii formula ya shares ndio Murkomen anafanyia kazi. Ama mnasemaje? Si Murkomen ni mchapa kazi? Tunashukuru sana waziri. Wewe unajua wewe ni waziri wetu kuanzia hapa mpaka mwisho ile dunia ingine. Na sisi tunakutegemea na tunajua mambo yetu nafika kwa serikali. Tuko na Senator, Your Excellency, jirani, Senator Cherargei. Huyu hawezi ongea pale, hawezi onekana, lazima tumsukume asimame hapa kwa dakika moja. Senator Cherargei.